16.
Wanasema kwamba mmeshinda goli moja tu, kwamba uwezo wenu ni mdogo.
Ewa, na maneno ndio tunayoyataka, na najua kabisa baada ya mechi kuisha lazima ya matoto yatafufuka iliko, maana mimi wataga wafu wale lazima taongea. Sasa waambieni waongee leo, waongee kesho Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, kihama kipo kwa Mkapa hapa, na hii ngoma inaitwa No Street Not Surrender, na TFF ashagomea mechi haisogezwi mbele, tarehe iko pale pale, man to man. Tukutane Benjamin Mkapa hapa hapa, na kama aliweka ukinyemba wao leo tumeufukulia mbali na tumeutupilia mbali. Kwa hiyo tarehe 16 kuna jitu tunakuja kuumia hapa. Zile washari zao zile nilizoziona juzi kwenye kitchen party zile zishindane na kikosi cha leo hiki. Hili pila la leo linaitwa Subaisha Bwege. Ukitaka kujua kabisa sisi tunajua huyu tungemkanda hata tano. Angalia goli la kwa limefungwa dakika ngapi? Limefungwa dakika kama ya 5 hivi. Yaani limefungwa haraka haraka hata nyama mapema. Kwa hiyo hata nyama robo yenyewe haiwezi kufungwa haraka haraka vile. Lakini ndio goli lilipopatikana. Kwa hiyo kama ningetumia uwezo wangu ule ule, angalau mpira kwanza ulikuwa unachezwa kwanza. Sisi tunaweza kushambulia, alafu sasa tukiona tumeshapata goli kwamba sasa tunakwenda na ule mwendo wa kwamba bembeleza mwana. Kwa hiyo yule tumempeleka goli la kwanza pia, tukamwambia hawezi kurudisha tena. Haya, twende kwenye mchezo wa bembeleza mwana. Tumembembeleza mtoto, tumembembeleza mtoto kalala, waambia nenda kanyonye kwa mama. Ile tarehe 16 mwanzo mwisho lile pira la mara ya kwanza lile nilomkanda lile goli la kuwa. Sasa tarehe 16 mwanzo mwisho mpaka mwisho.
Mzee Utopolo, leo imepokelewa hati kwa ajili ya ujenzi wa uwanja pale Jangwani. Nini maoni yako kuhusu tukio la leo?
Kwanza ni bahati kubwa kweli kweli. Unajua timu kubwa lazima ipewe hati na rais.